Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia, na nikukumbushe tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza sasa hivi kwa kuleta someka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati mwafaka. Sasa habari kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na rekodi ambayo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeweka kwenye michuano ya kimataifa kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON inayokwenda kufanyika nchini Ivory Coast mara baada ya kutoka draw na timu ya Algeria. Sasa watu wengi mara baada ya kuwa Stars imefanikiwa kufuzu AFCON wakawa wanataka kufahamu ni kipi ambacho mchambuzi wa soka Jemedari Saidi bin Kazumari atazungumza, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu walikuwa wanakosoa sana kikosi cha Stars, wakimkosoa kocha kwa madai kwamba amewacha wachezaji ambao ni bora kwa maana ya Faisal Salum Feitoto, Mohamed Hussein, Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe, huku wakishindwa kuamini kwamba kocha huenda naye anayo mipango yake, ndio maana ameita timu anayoitaka. Sasa mara baada ya kuwa Stars imeshinda, watu wengi wakataka kufahamu, lakini nikujuze tu kwamba Jemedari Saidi amekuja kuwajibu watu. Kwanza kabisa amepongeza Taifa Stars kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON ambayo inakwenda kufanyika Ivory Coast, na kusema kwamba kama Mtanzania angependa kuona timu ya taifa inazidi kufanya vizuri zaidi. Kuhusu suala la yeye kumpa changamoto kocha, ni wajibu wake kama mchambuzi wa soka na ni wajibu wake kama Mtanzania ambaye angependa kuona kila mchezaji mwenye kiwango anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema kwamba alikuwa anamkosoa sana kocha, lakini sasa hivi kocha amekuja kuonesha kwamba maneno yake yalikuwa ni bure, amemwambia tu kwamba hayo ni mambo ya kawaida kwenye masuala mazima ya uchambuzi wa soka, na wala hiyo haitoshi kuondoa ukweli kwamba Feitoto ni mchezaji bora nchini Tanzania, na itabaki kuwa hivyo kwa sababu yupo timu ya Azam kwa sasa ambaye anacheza vizuri na kocha lazima amfikirie ili tu timu ya taifa iweze kufanya vizuri zaidi. Yote kwa yote ni kwamba hongera sana timu ya taifa Tanzania, binafsi naipa sana pongezi kwa sababu imeweka rekodi ikiwa ni mara ya tatu kufuzu katika michuano ya AFCON, na ndio timu pekee kwenye nchi naweza nikasema za Afrika, kwa maana ya ukiangalia rekodi ambayo ameiweka Kenya haijafuzu, Uganda haijafuzu, na Kenya tulijua kuna changamoto fulani. Unaona kwamba kwenye Afrika Mashariki kuna rekodi Tanzania imeiweka, kwa hiyo ni jambo kubwa sana.